Kwa hiyo leo rasmi nimezindua series yangu, tamthilia inaitwa Mimi. Mimi ni series ambayo nimeanza kuiandaa kwa takriban miaka 4 na namshukuru Mungu leo imefika kilele, tayari iko tayari kuwafikia Watanzania.
Lulu, kuna maneno mengi mtandaoni yanaendelea na umekuwa mkimya, haujibu. Labda leo ni nafasi, labda ungesema labda Watanzania wajue, na imani unaona vinavyoendelea mtandaoni.
Yes. Ndio.
Kuna watu wanajitokeza wanakutetea na kuna watu wanajitokeza wanakusema vibaya zaidi.
Ndio.
Labda wewe kama wewe, yale maneno unayachukuliaje?
Kwa binadamu yoyote ukiongelea kitu ambacho sio kizuri huwezi kukifurahia. Hiyo sio kwa Lulu, kwa binadamu yoyote, hata wewe. Hata cha kawaida tu mtu anaweza kukwambia nywele zako mbaya, lakini kuna kitu. Kwa hiyo sio vitu ambavyo pengine nitavifurahia, lakini nadhani ndo msalaba wangu na inabidi nifike nao Kalivari. Kwa hiyo there's no way out. Yeah.
Neno gani la kumwambia mama?
Kwa kweli sina neno lolote hata moja. Mi nitaendelea kuwa mkimya, nitaendelea kunyamaza. Sana sana tu nitapokea lawama zote kwa mikono miwili, nitapokea shutuma zote kwa mikono miwili na nitanyamaza kwa sababu wanasema mzazi hakosei, right? Yeah, na muungwana akivuliwa nguo huchutama.
Tamu.
That's it.
Tuelezee kidogo kuhusu Mimi.
Alafu Mimi kwa ufupi ni series ambayo ni drama series ambayo inahusu visasi. Katika maisha yetu ya kila siku, kuna watu wanapita katika vitu vinawaumiza ambavyo si kila mtu anaweza kusamehe. Anajikuta nataka kulipa kisasi, huyu aliniumiza hivi, inabidi nimfanyie hivi, without knowing kwamba visasi huwaga ni endelevu. Unaweza kujikuta unalipa kisasi kwa mtu, kumbe na yeye labda kuna mtu alimkosea, au unajikuta kimewazunguka, ni mtu mmoja ulikuwa unamlipia kisasi, lakini kuna watu wengine wanaingia ndani. Kwa hiyo mimi mostly ni visasi ambavyo mtu mmoja aliamua kufanya kisasi, lakini kadri inavyozidi kuendelea inajumuisha, inajumuisha, inajumuisha. Na kwa sababu gani imeitwa Mimi ni kwamba katika visasi hivyo, na wote tunajua binadamu yoyote anataka kujitetea na kutetea upande wake. Kwa hiyo katika visasi hivyo kila mtu anasema yeye ndo anastahili kufanya kisasi, mimi ndo nilionewa. Kwa hiyo ni ubinafsi mostly.
Mimi na mahusiano gani katika maisha yako hivi?
Haina uhusiano hata mmoja kabisa.
Tutegemee labda kutakuwa na washiriki wengine tofauti tofauti.
Exactly. Leo waliokuja hapa ni wachache kwa sababu bado tunaendelea na kazi, wengine wanaendelea na kazi, tumewacha location, ila kuna washiriki wengi ambao ni wa zamani, lakini wengi zaidi ambao ni vipaji ambavyo vinachipukia na ni vipaji ambavyo ni bora. Kwa hiyo at least tujaribu kuleta ladha tofauti na kuwafikisha hao wenzetu watu wapate kuwaona na wapate kuona vipaji vyao.
Mimi imekuwa ikionyeshwa itakuwa ikionyeshwa sinema zetu, lakini nimeona ukifanya ni noma ambayo umekuwa ukiposti kwenye YouTube channel yako.
Ndio.
Je, una mpango mwingine labda wa kutoa movie nyingine?
Hiyo mipango mingine ya either series nyingine au filamu itakuja baada ya Mimi. Kwa sasa hivi nimewekeza nguvu zangu zote kwenye Mimi.
Kuna kipande tumekiona ukiwa Nigeria nadhani ukifanya movie.
Yes.
Je, tutarajie nini? Ni movie gani?
Hivi karibuni nilienda nchini Nigeria kwa ajili ya kufanya movie. Details zaidi ni movie gani nimefanya na kina nani zitatoka ikiwa tayari. Kwa mara nyingi kazi zetu zinapokuaga bado haturuhusi kuziongelea.
Okay.
Yes.
Je, tutarajie kuiona Mimi kwenye YouTube?
Na je, una
Kwa sasa hivi hapana, itaonyeshwa tu kwenye sinema zetu kupitia Azam TV. Pengine baadaye sasa tutakapomaliza mkataba na Azam.
Tukumbushe muda ambao utakuwa unaruka hii mimi.
Muda naomba jamani, muda ni kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 usiku.
Kuna watu ambao wamekutingisha katika filamu zingine, labda umeona ya kwangu na ya kwao kidogo italeta utata.
Mimi ninajiamini kwa upande wangu, japo of course kuna kazi za wenzangu ambazo nimeona pengine zinaweza zikaleta zote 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 zote
Tajie basi hata moja ambayo imekutingisha.
Ni nataka
zote nimeona zinaweza zikaleta ushindani, lakini nimejipanga kushindana.
mahusiano yako na mwanadada Wemasepetu kwa sasa hivi yakoje?
Yako kawaida tu. In fact hatujawahi kuwa na mahusiano kiasi hicho. Sisi ni wafanyakazi, tunafanya kazi wote, kukiwa na kazi tunafanya wote. Kuna kipindi labda kukiwa na shughuli zake ananialika hivyo. Kwa hiyo mahusiano yetu yamebaki hivyo hivyo.
Baada ya yeye kuongea mitandaoni kuhusiana na issue nzima ya yeye kuibua issue nzima ya wewe na mama Kanumba, Wewe yani wewe na yeye urafiki wenu ukoje kwa sasa hivi yani?
As I said, kwa sababu baada hata yeye kufanya alichofanya sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kuongea naye. Kwa hiyo ninaamini mahusiano yetu yako pale pale yalipoishia.
Na je, mna mpango wa kufanya?
Kwa sio mtu ambaye mlikuwa mna mawasiliano mara kwa mara?
Hapana.
Lakini umemunfollow.
Yes, nimemunfollow.
Kwa sababu
Mi ni mtu ambaye sio mnafiki. Sawa. Na kama kitu hakijanifurahisha nisireact, huo ni unafiki. So na reaction zetu sisi binadamu ziko tofauti. Mwingine reaction yake ni kujibu, mwingine reaction yake ni kutukana, mwingine ni yani kitu chochote unaweza ukafanya kama reaction. So reaction yangu mimi ilikuwa it was just the reaction.
Lakini Lulu, wewe tumezoea kwamba unasema wewe ni umeokoka. Na moja ya kitu cha mtu ambaye kaokoka ni kusamehe. Una mpango labda wa kukaa naye chini mkazungumza mkamaliza hii, kwa sababu leo kesho huwezi jua, unaweza mmoja akadondoka. Na
Unajua watu wana confuse hii habari ya msamaha. Msamaha sio mpaka ukae na chini na mtu umuongee. Ukiamua kumsamehe mtu hata bila kuongea naye, utamsamehe. In fact, hajanikosea. Kama yeye anahisi ana hatia, that's her. Mimi nahisi hajanikosea, lakini pengine ni kitu tu ambacho mimi niliona sijakipendelea. Sawa. Pengine yeye alikuwa anatimiza majukumu yake ya kikazi. You understand? Kwa hiyo na sidhani kama kuna sababu yote ya mimi kuhisi kama nimekosea. Kama anahisi amenikosea, atanitafuta, ataniomba msamaha.
Story yako ulipost kwamba unatamani kujibu lakini huwezi kujibu. Kwa sababu kuna mtu akakujibu kwamba amekufungia comment, labda sio ukimunfollow mtu huwezi kucomment tena. Labda ulitamani kumwambia kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa hivi na akakipata kukusikia?
In fact mimi huwaga na react hapo hapo. Kama nitamani kujibu muda huo na sikupata nafasi ya kujibu muda huo, nikishaachana nacho hicho kitu, I'm done. Na kwa sasa hivi hivi nilivyo busy na mimi. Ai.
Na kuna watu pengine wamesema kwamba ile mlikuwa mmeitengeneza ili kwa ajili ya movie, labda mnataka kuachia au kufanya nini, labda wajue ukweli kuhusiana na hicho.
Hapana, kitu kimoja ambacho pengine watu wengi kama hawafahamu niwafahamishe leo, mimi sifanyagi vitu vya kutengeneza. Mimi toka nimeanza kufahamika nikiwa mdogo kabisa, ni kazi yangu iliyonitambulisha, sijawahi kutengeneza kiki. Mimi hata ikitokea kitu cha kutrend mtandaoni hivyo mtu atakuwa ameniongelea, so mimi sijui nimekitengeneza, and that is not my thing. Mimi sijawahi na wala sitarajii kufanya kitu cha aina hiyo chochote.
Nguvu ya G ikoje? Nini maana ya G?
G ni mtoto, ni watoto wangu.
Tunataka kujua maana ya G.
Maana G ni G, ni majina ya watoto wangu nitakaobarikiwa kuwa nao.
Kwa maana Glory, Gladness.
Inaweza ikawa glory, yani vyovyote as long as
What's your favorite name from G?
ipo sasa, hiyo ni exclusive akishafika.
Tutegemea labda kuna mabadiliko yote Elizabeth kabla ya ndoa,
Mabadiliko yote kabla na kama
kuwa na mtoto, maana sasa hivi tunaona sana unatamani kwenye story zako za Insta unaweka sana picha za watoto wana smile, unaweka hivi.
mimi napenda watoto yani maisha yangu yote, na nadhani kumlea mdogo wangu akikua ndo kitu ambacho kilinifanya nikapenda zaidi. Kwa sasa hivi kwa kweli hapana, sijui, lakini I said niko busy, nalala saa 10 naamka saa 1.
Majukumu yako sasa ya mpenzi yako unayatimizaje? Kwa mfano sasa hivi Majizo akakwambia bwana Elizabeth, mimi nina mtoto, au dada akaja akwambia mtoto na huyu mtoto ni wa Majizo, na ukija kuangalia sura hii hapa, what will be your reaction?
My reaction is, sijajua kwa sababu hicho kitendo hakijanitokea, lakini ni taarifa ambayo kidogo itanishtua of course, lakini ni vitu ambavyo vipo. Alafu kitu kikishakuwa kimetokea huwezi kukifuta. Ni busara tu itumike, kwa sababu mwisho wa siku huyo mtoto atakuwa hana hatia. Yeye ni kiumbe tu kilicholetwa.
Unaamini kwenye uchawi?
Mimi siamini kwenye uchawi kwa sababu naamini kama uchawi ungekuwepo kweli, labda upo, lakini mi binafsi sijui, kwa sababu kama ungekuwepo pengine nisingekuwepo mimi hapa.
Katika makuzi yako yote ushawahi kwenda kwa mganga upate kitu fulani?
Hapana, ila nishawahi kumsindikiza rafiki yangu kwa mganga. Rafiki yangu zamani zamani, utoto utoto. Yeah.
Na tumeona sasa hivi unajenga nyumba. Sasa tulikuwa tunataka kujua, je, hiyo ni nyumba yako ya kwanza au labda una nyumba zingine ambazo umeshajenga?
Hiyo ni nyumba yangu ya pili. Nyumba yangu ya kwanza iko Kimara, ambayo sasa sio yangu tena kwa sababu kuna kipindi nilimzawadiaga mama yangu kama zawadi ya birthday, kwa hiyo ni ya kwake na anaipangisha, hiyo ni ya kwake tena. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni ya kwangu mimi ya kwanza.
Okay.
Yeah, lakini kwa kujenga ni ya pili.
Okay, na hii nyumba itachukua muda gani labda kuisha?
Kiukweli ni nyumba ambayo ninaijenga kwa kujikusanya. Mimi sina hela za hivyo. Ni Mungu akinijalia nikipata kazi hii naweka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakuwa cha haraka, lakini it depends kadri ya Mungu anavyonibariki. Unaweza kukuta ikatokea deal ya bilioni pap nikaimalizia chap.
Okay.
Na ulikuwa unatamani labda ujenge nyumba aina gani au ya kiasi gani? Najua kuna ile kujenga nyumba mtu unakuwa unatamani labda hii nyumba mpaka iishe itakuwa imenigharimu kiasi hiki.
Nyumba ambayo ninajenga sasa hivi ni ya gharama sana, na ndio maana nikasema haitakuwa ya haraka mpaka nijikusanye, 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 ila ni ya gharama sana. Ni nyumba yangu ya pili ya.
Nyumba yako ya pili
Lakini ni nyumba ambayo ndo dream house yangu, kuanzia eneo nilopata, sehemu ambayo nitaka kuishi hivyo.
Ya kwanza ilikosti kiasi gani?
Sikumbuki, ni zamani. Nilianza kujenga nikiwa miaka 14. Hiyo ya kwanza. Ila kwa haraka labda milioni 80.
Kwa haraka haraka tu kwa ukisia. Milioni 80.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi inaweza ikawa kubwa kuliko.
Ni kubwa kuliko, ni zaidi. Jamani, asanteni.
La mwisho la kuambia Watanzania Lulu, tumalize.
Kwa la mwisho la kuambia Tanzania ni kwamba kazi yangu ya mimi imeingia sokoni rasmi. Support ambayo mmekuwa mkinipa kwa miaka takriban 10 na tunaenda sijui 20 na ndio support ambayo ninaitegemea kuanzia sasa hivi. Kazi yangu mimi kubwa ni kuhakikisha I make you proud na nawaletea kazi iliyo nzuri, kazi iliyo bora. That's it.
hapo hapo kwenye mimi tutegemee labda na mimi ukishamaliza mkataba na Azam utaweza kuweka YouTube, mradi wale ambao hawajafanikiwa kuiona waweze kuiona.
Abe. Itategemea. Huwezi kujua, naweza nikamaliza mkataba na Azam ikatakiwa pengine na kituo kingine cha televisheni au ikatakiwa labda na taasisi au na kitu kingine. Kwa hiyo that will depend.
Kwenye casting yako umemwongelea Mariam Ismaili. Kwa nini umemwongelea Mariam in deeply way vile kwenye
Yes. I love her acting. I think she's so natural. Ni mwigizaji mzuri sana. Yani ni mwigizaji mzuri. Yeah.
wewe umeinuliwa kama mtoto, labda tutegemee Lulu naye atakuja kumuinua msanii yeyote kutoka from the scratch kama mtoto na kumkuza.
Nikiona kipaji kama alivyoona cha kwangu Dr. Cheni, sitokiacha.
Mahusiano yako na Dr. Cheni sasa hivi yakoje? Maana tunaona una mbali kidogo na Cheni.
Kama yalivyokuwa siku zote. Mimi ni mtu ambaye sio kila kitu nafanya kwenye mitandao, au pengine kadri umri unavyozidi kwenda pia nimekuwa napunguza. Pengine kuna kipindi nilikuwa nafanya sana hivyo, lakini kadri umri unavyozidi kwenda kuna vitu napunguza. Mahusiano yangu na Dr. Cheni.